Kwa hivyo katika kujifunza kwenye ukoo utakuwa na urahisi wa kuiga mambo aliyoyafanya babako au mamako na mambo ya mababu zako, babu, bibi. Unajua, mara nyingi tunaposema mababu tumechanga na bibi pale ndani, ndio inakuwa mababu, manake sio mmoja. Kwa wewe una babu wawili kawaida, aliyezaa baba na aliyezaa mama. Kisha una bibi wawili, aliyezaa mama na aliyezaa baba. Sasa hawa wazazi wawili na hawa wengine wawili wakiwa hawa wanne ndio mababu hawa. Mababu wanaanzia pale, maana hawa wanne ndiko kuliko toka mama na huku kukatoka baba, wakawa wawili, na kwa hawa wawili ukapatikana wewe, wewe ukachukua mke na wewe ukaleta wengine, inaenda hivyo.